99.9 FM B Media. Unasikiza B Media 99 kiwa Marurui, Githurai 45, Zimmerman, Ngomongo, Mathare na viungani mwa mji wa Nairobi.
Hello, hello viewer, this is B Media FM 99.9 Marurui Radio. Na leo tuko mtaani mazee, tumekuja kupata maoni ya wananchi wa Marurui, pia watueleze kuhusiana na hiki kisa cha wizi bana. Wizi umeenea sana. Tunataka pia tupate maoni kutoka kwa wakazi wa Marurui, watuambie wanahisi aje na hiki kisa. Tuko na mgeni wetu hapa mazee. Kwanza tuambie jina yako ni nani?
Kwa majina yangu naitwa Harun Ngugi, lakini hapa mtaa wote wananielewa kama Kiongozi Rashid.
Kiongozi Rashid. Sasa Kiongozi Rashid, leo nataka tueleze kuhusiana na hiki kisa cha wizi. Unaonaje, ni nini kinafaa kitendeke ndio huu wizi uishe labda?
Kitu ya kwanza yenye naweza sema ni kwamba hii mtaa imegrow. Nilikuja hii mtaa 1997 na hii mtaa haikuwa hivi. Hii mtaa ni mtaa ina grow, na vile mtaa yenyewe ina grow kaa kitambo, wakati nilikuja hii area ilikuwa kwa watu 10, mtu mmoja ndio sijui, lakini sasa hivi imebadilika, imekuwa kwa watu 10, mmoja ndio najua, watu 9 siwajui. So mtaa vile imegrow, kama ni watu wa motorbike vile unasikia wana snatch, unakuta ni vile watu wamekuja wengi. Kwa hivyo hata mtu wa motorbike akikuja hautajua kama ni wa area hii ama sio wa area hii. Kwa hivyo imekuwa ni kizungumkuti kujua ni nani wanaiba, kwa sababu ni watu wanatumia motorbike kuibia watu, ambapo wanajua kisanga chenyewe watu wakianza kulaumiwa watalaumiwa watu wa motorbike. Lakini sisi tunaelewa ya kwamba wanaoumiza hii mtaa ni watu wa motorbike, wanatumia motorbike kuiba, si watu wanatumia motorbike kwa biashara. Kwa hivyo ni watu wanaoharibia watu wa motorbike. Haya, kitu ya pili ambapo tunaona story ya insecurity inakuja sana sana wakati wa December, na kila mtu anaelewa nchi kabisa ina kiangazi. Kuna watu wengi sana kwa hii mtaa ambapo hawana kazi, na hao vijana ndio saa zingine unakuta December ikikaribia wizi inakuwa juu, kwa sababu watu wanaanza kutafuta pesa za December, na ndiposa unakuta vijana wengi ndio wanakufa wakati huu na wengine kufungwa wakifikiria kujitafutia pesa kwa njia ya wizi.
Sasa labda nikuulize swali nyingine, eh? Unahisi ni nini kinachangia katika huu wizi? Nini kinafanya vijana wanaenda mtaani wana snatch vitu za watu, wanachukua wanakunyang'anya cha nguvu? Unahisi ni nini?
Kitu ya kwanza yenye imechangia wizi kwa vijana wadogo ni wale vijana ambao ni wametoka secondary school. Kijana mwenyewe unakuta hajaweza ama wazazi hawana uwezo wa kumuendelesha kimaisha. Huyo kijana mwenyewe unakuta hana kozi yoyote. Hiyo ni kitu ya kwanza, anaona ile njia mbadala ya kutafuta pesa ni aingie kwa wizi. Kitu ya pili ni wale ambao wamesoma, mtu amehitimu, unakuta mtu hata kana degree, lakini akienda kwenda kwa maofisi kutafuta kazi, kitu ya kwanza anaitishwa ni experience. Uko na experience ya miaka ngapi ndio uandikwe kazi? So imekuwa hard sana kwa vijana kupata kazi, na wakikosa kazi na wanataka chakula, wengi wao ndio unakuta wakiingia kwa kuamua kwanza kwa wizi, na ambapo hapo ndio wanajikuta pia wao wenyewe wakiumia, wakishikwa na raia ama washikwe na polisi, hiyo ni direct.
So asante sana kwa muda wako. Nimeshukuru sana kusikia maoni yako pia. Wananchi watasikiza hii pia, wataona penye wako pia, wachangie na wa comment, wa like katika B Media 99.9 FM manzee. Tuko Marurui, tuko everywhere, tuko mtaani saa hii tunasikiza maoni ya watu, and this is B Media. Lock.